King'ora kilipoita ujasiri ukawa mlinzi wa mwisho kwa Mike Tyson, bingwa wa ndondi kutokea huko Marekani. Macho mengi yalikuwa kwenye mpambano wa Mike Tyson dhidi ya Jake Paul, lakini mguso wa nyundo na harakati za kung'aa kama miale ya jua ilitawala. Bingwa wa ndondi jina lake kamili anaitwa Mark Gerard Tyson, ambapo alizaliwa tarehe 30 Juni 1966 huko Brooklyn, New York. Unapozungumzia kasi ya ngumi kukufika, nguvu zenye patashika na rekodi za uhakika, basi utamtaja Mike Tyson. Mpaka jina lake kukufika wewe, mapambano yalianzia zaidi ya mchezo. Mike Tyson kipindi alipokuwa mdogo alikamatwa sana kwa kuhusishwa na matendo ya uhalifu, ila uhalifu ule ilikuwa ni sehemu ya kujifungulia riski kiupande wake akiwa na umri wa miaka 13. Kocha wa ndondi Cus D'Amato, kutokana na ukaidi wa Mike Tyson, alitafakari na kusema sasa nipo tayari, hakuna haja ya kumwacha shujaa huyu wa baadaye, kwani alifanya ni mwanawe na yeye kusimama kutoka nafasi ya ukocha mpaka kufikia kuwa baba. Hii si ndondi, ni onyesho la dhahabu ya moyo na chuma cha mwili. Mike Tyson alianza kazi yake rasmi mnamo mwaka 1986 akiwa na umri wa vijana maji ya moto, ni umri wa miaka 18, ambapo katika umri huo mapambano ni ya knockout mengi aliyocheza ndani ya raundi za kwanza aliweza kushinda. Mnamo mwaka 1986 mpaka kufika mwaka 1990, Tyson alishikilia nafasi yake kwa usahihi zaidi na alishinda mataji ya WBC, WBA na IBF, ambapo mashabiki walikwenda uwanjani kwa ajili ya pambano, lakini walishuhudia vita kutoka kwa Mike Tyson, kwani hakuwa na mpinzani katika wakati huo. Sio kwenye ndondi tu, bali Mike Tyson ilimbidi kutumia mpaka meno kumng'ata mpinzani wake sikio Evander Holyfield. Alikumbukia utundu wa zamani mpaka kumpelekea Mike Tyson kukosa kibali kwa muda mfupi. Kufikia 2005, Mike Tyson alistaafu rasmi kwenye michuano ya ngumi na akajishughulisha na shughuli mbalimbali kama vile kucheza filamu na vipindi vya television kama vile Hangover, kuandika kitabu cha maisha yake kiitwacho Undisputed Truth na kuanzisha biashara kama vile kampuni ya bangi inayojulikana kama Tyson Ranch. Cha kushangaza, gwiji huyo ndani ya mwaka 2024 alirudi tena uwanjani katika uwanja wa kandanda la ndondi ambapo alipigana na Jake Paul, mtengeneza maudhui katika mtandao wa YouTube, kwa pointi za majaji wote watatu nchini Marekani. Kipenga kililia, lakini moyo wake ulikuwa tayari umelia ushindi kutoka huko alikotoka. Lakini sasa ukubwa wa mwili, jina na zogo la mashabiki liligeuka upande wake Jake Paul na Tyson kushindwa kwenye mchezo huo. Hakuna bahati kwenye ndondi, hakuna bahati kwa ninachokiandika Ali bin Haj. Ni historia ya Mike Tyson ndani ya ASAM Online TV.